Kamati ya Seneti kuhusu elimu imezuru kaunti ya Uasin Gishu kutathmini hali za shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Nia na madhumuni ikiwa ni kuangazia changamoto zinazowakabili na njia za kuzitatua. Elvis Kosgei tunaungana naye moja kwa moja akiwa kwenye kaunti ya Uasin Gishu aweze kutujuza ni yapi ambayo yanafaa kutarajiwa katika ziara hiyo. Elvis, habari ya asubuhi.
Naam, nashukuru Hadia Masiwa. Na asubuhi ya leo walianzia kikao katika makao makuu ya kaunti hasa hapo mjini Eldoret, ambapo walikutana na gavana wa kaunti hii Jonathan Chelilim Bii. Hali kadhalika wanakuwa wanazunguka shule kadhaa hasa ya watoto wenye mahitaji maalum, nia kuu ikiwa ni kutathmini hasa mustakabali wao humu katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Na bila kupoteza muda nitaanza na mwenyekiti. Dhima kuu ya nyie kuwa hasa katika kaunti hii ya Uasin Gishu ileo itakuwa ni ipi hasa kwenye harakati za kuhakikisha kwamba pia watoto wenye mahitaji maalum wanapatiwa kipaumbele?
Asante sana. Niruhusu nianze kwa kujitanguliza. Jina langu ni Joe Nyutu, seneta wa Murang'a na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika Seneti. Na leo hii tuko katika kaunti ama jimbo la Uasin Gishu kwa mwaliko wa Profesa Margaret Kamar ambaye ni mmoja wetu katika kamati hii na ni mwalimu ambaye amekuwa katika ualimu kwa miaka mingi, jambo linalojulikana. Lakini leo hii tumekuja ili tuweze kuona ni vipi ambavyo masomo hufanyika katika vyuo ama katika shule ambazo zinawashughulikia wanafunzi wenye mahitaji maalum kama walivyosema, learners with special needs. Na leo hii kama tunavyozungumza tupo katika shule ya Eldoret School for the Hearing Impaired ama shule ya Eldoret ya wale watoto ambao wana ulemavu wa kusikia, na tumeweza kuona changamoto ambazo zinawakumba hapa, na mojawapo ya zile changamoto ni kwamba watoto hawa ama ufadhili wa serikali hautoshi, manake ufadhili ule unalinganishwa ama unatumwa kulingana na idadi ya wanafunzi, na kama shule hii ina wanafunzi 92 ambapo ukijumlisha shilingi zile 2300 ambazo hutumwa kwa kila mwanafunzi, basi utaona ni idadi ndogo sana ambayo haiwezi kukimu mahitaji ya wanafunzi na ya shule. Na hivyo basi tunapendekeza na tutakuja kufanya hili kirasmi kwamba ufadhili katika shule hizi uongezewe, ikiwa ni lazima tuzingatie idadi ya wanafunzi. Tumeongea na mwalimu Tarus, mwalimu mkuu hapa, ametuambia kwamba ukifanya hesabu hiyo, basi kama tutazingatia idadi ya wanafunzi, tupendekeze kwamba kila mwanafunzi atumiwe shilingi 30,000 ili tuweze kuhikimu mahitaji. Walimu waongezewe, tuone vile ambavyo wazazi wanaweza kufundishwa lugha ya ishara ili kwamba watoto hawa wakirudi nyumbani wawe wanaweza kuwasiliana na wazazi. Na changamoto ni nyingi nyingi sana, lakini tutafanya mapendekezo. Tuko hapa tuone haya ili tuyaingize katika miswada iliyo mbele yetu kuhusu wanafunzi walio na mahitaji maalum.
Asante sana. Wacha tumsikie mwanakamati mwingine.
Asante. Tuko hapa kama kamati ya Seneti ya Education kuangalia vile wanafunzi walio na ulemavu wanafunzwa na zile challenges ambazo wako nazo. Kitu ya muhimu sana ningeuliza serikali yetu kuu kwamba ni kwanza ni kuwashukuru kwa sababu so far so good, lakini zile hela ambazo au wanafunzi wanatengewa hazitoshi kabisa. Ni kwa sababu hata walimu wale ambao wanawafunza pia hawatoshi, maana kufunza mtoto ambaye ako na ulemavu si sawa na kufunza mtoto ambaye ni wa kawaida. Inachukua muda ule mtoto kuelewa, kwa hivyo mwalimu anachukua muda mwingi na mtoto mmoja. Kwa hivyo wale walimu ambao wanafunza hizi shule ambazo ziko na challenges, watoto wako na challenges, walimu waongezewe, na pia hizo hela kama vile kila mmoja wetu anasema ni ziongezewe, ni kwa maana katika katiba ketu kifungu kile cha 53 kila mtoto ana haki ya elimu, kila mtoto ana haki ya kula vizuri na kulala vizuri. Pia malazi mahali wanalala iangaliwe vizuri ili waweze kuwa wanafurahia kama watoto wale wengine. Ni ya muhimu zaidi wale wazazi kufunzwa, kwa maana kila mtoto shule zikifungwa watoto hupatiwa homework.
Sasa wale wazazi, maana hawajui kufunza na sign language, hawana njia ya kusaidia wale watoto kuweza kufanya ile homework, na kwa hivyo inakuwa ni challenge kwao hata wakirudi shuleni ikiwa hawajafanya homework. Kwa hivyo tunaomba serikali pia isaidiane na well wishers pia, kwa maana kuna watu ambao wanajiweza, si lazima tutegemee tu serikali kila wakati. Kwa hivyo naita pia watu wa roho safi ambao wanaweza kuja na kusaidia, wasaidie shule kama hizi na kusimama nao. Asanteni.
Asante. Tukizungumza na Profesa Margaret Kamar, wewe umekuwa mdau hasa kwenye sekta ya elimu kwa muda mrefu, umesikia malalamishi, umesikia changamoto. Ni yapi ambayo kama serikali ama kama bunge la Seneti mnapaswa kuainisha ili hizi changamoto tuweze kukabiliana nazo na wanafunzi hao waweze kuboresha siku zao za usoni?
Asante sana. Kwanza lazima niseme kwamba kwa katiba ya Kenya kusoma masomo ni haki ya kila mtoto. Free education, free and compulsory education is the right of the child in Article 53 of the Constitution. Ndio maana tumeonelea tukiwa kamati ya education kwamba lazima tuende round tuangalie mashule ya special education schools in particular. And here we are, particularly because we are trying to unpack free education. And to unpack free education, we are looking at who a special child is, because those are the children who have been left behind. Although we are talking of compulsory and free education from the year 2002, there are children who have been left behind because of disabilities. They cannot access schools. Some of them cannot even go through schools because there are no ramps. You find that the infrastructure alone, they cannot access. Ya pili, they cannot even access material. Vitabu ya watoto kama hawa ni tofauti na vitabu ya wale watoto wengine. Ni lazima tuhakikishe kwamba wamepata vitabu in the way that they can understand. And this is very important for us. So we are here as a committee, and I'm very happy that the committee agreed to come here. The reason I'm sponsoring two bills. One of the bills is a bill on the Kenya Sign Language, which affects this institution. The other one is the learners with education, the learners with a bill on the learners with special needs. The learners with special needs are learners who may be require braille, learners who may require even being examined differently, because you cannot examine a child who is disabled the same way you are examining the other children. How much time do you give them during examination? And this is very, very important. Lakini tumesomeshwa hata na walimu leo tulipoingia hapa, kwa sababu we have realized hata watoto wakifundishwa haje wakiwa shule, inaonekana hata wazazi wanaenda wanaanza confusion nyingine, kwa sababu sign language ya wazazi na sign language ya shule ni tofauti. And we are going to include that in our bill now to ensure that parents also come for induction, that parents also come and learn sign language. This is something we have learned from this school. We are going to include in the bill. So with those two bills, we think we are going to make a big difference in this country, and every child will have a right to education as is required. Thank you very much.
Okay, mwisho tu kwa kifupi, najua kwamba bado tunaelekea shule nyingine. Mheshimiwa Tobiko, neno moja tu kuhusiana na siku ya leo.
Kwa hakika sisi tumefurahia kuwa hapa na tumeona maneno mingi. Tumeona watoto wachangamfu, watoto wenye wana communicate vizuri na walimu wao. Tumesikia pia changamoto zaidi ya hiyo ya kifedha. Tumeona kuna changamoto ya watoto wakiwa wagonjwa, vile wataweza kueleza daktari ama kueleza mzazi anaumwa na wapi. So hiyo ndio inatufanya tuseme ni vizuri kama tunaweza kuintroduce pia masomo kiasi kwa wazazi, ndio communication ikuwe rahisi. Hiyo tumefurahia sana na tunaona kwa hakika tunapiga hatua kama nchi.
Naam, ndio maneno yao maseneta hasa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na baadaye tutakuwa tunazuru eneo la Ilula ambapo vilevile watakuwa na tembelea eneo hile na kutathmini ni yapi ambayo yanapata kipaumbele, lakini kikuu wanasema kwamba ni changamoto ya masuala ya hela ambayo vilevile wanahisi kwamba serikali ingeweza kuwekeza zaidi kwenye sekta hii ili kuwasaidia wanafunzi au watoto wanaoishi na mahitaji maalum.